Kusahau katika mwaka 2019 kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi, shukran sana. Na kuna watu ambao walituma maswali mbalimbali wakiuliza kuhusiana na mfululizo wa vipindi vyetu juu ya mada ya mama mjamzito. Naam, kwanza kabisa tukianza na Cecilia Richard. Cecilia Richard anasema, je, kuna hatari gani kwa mama mjamzito kula chakula chenye pilipili? Asante sana Cecilia Richard, swali lako tumeliona na majibu yako ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, hakuna athari yoyote juu ya mama mjamzito kula chakula chenye pilipili, lakini ahakikishe kuwa anahudhuria clinic, anapata chakula stahiki katika kipindi cha ujauzito. Unaweza ukawa unakula chakula cha pilipili, lakini vyakula vingine unapata kwa ajili ya ujauzito wako, ambavyo ni kitu cha kuangalia cha kwanza kwa mama mjamzito. Kama atakula tu chakula cha pilipili, lakini vyakula vingine ambavyo vinahitajika kwa mtoto hapati, hapo ndo tutasema kuna athari au kuna hatari kwa huyu mama mjamzito. Lakini kitu kikubwa cha kukumbuka ni kwamba hakuna athari ya mama mjamzito kula chakula chenye pilipili, ila kikubwa tu ahakikishe kuwa anapata chakula stahiki kwa ajili ya ujauzito wake. Asante sana Cecilia Richard, tumeona swali lako. Huu mwaka 2020, kwa wewe ambao bado hujatuma swali na bado kuna kitu kinakusumbua, usikae nacho, tupo kwa ajili yako. Afya yako tunakuelimisha. Una swali au kuna changamoto yoyote, usisite kutuandikia katika ukurasa wetu wa maoni. Na mwingine ni Masunga Ezekiel. Asante sana Masunga Ezekiel, umetuandikia swali lako nalo tutalisoma kama ifuatavyo. Linasema, je, unaweza kushiriki tendo la ndoa kwa muda gani na mwenzi wako? Asante sana Ezekiel Masunga kwa hili swali ambayo umeweza kutuandikia, na majibu ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, kisayansi na kiafya, hakuna wakati ambao umewekwa rasmi kwa wewe kufanya tendo la ndoa na mwenzi wako. Ni wakati wowote unaruhusiwa kufanya tendo la ndoa na mwenzi wako, lakini kumbuka, katika mahusiano hakikisha kuwa unaweza kumwelewa yule ambaye ni mwenzi wako. Kaa vizuri, mwelewe vizuri, kae mkiongea vizuri, muweze kufanya tendo la ndoa mkiwa na amani bila kuwa na buguzi wala kumlazimisha yeyote. Kwa kitu kikubwa katika tendo la ndoa, hakikisha kuwa unajali afya ya mwenzako, na sio kujali afya ya mwenzako tu, lakini pia hakikisha kuwa kuna maelewano mazuri. Kwa hiyo hakuna wakati ambao naweza nikakwambia kwamba Januari fanya tendo la ndoa, Machi acha. Lakini kitu kikubwa, kaa ongea vizuri na mwenzi wako, muweze kupanga ni lini mnaweza mkafanya tendo la ndoa. Ila kiafya hakuna mipaka. Well, asante sana Cecilia pamoja na Ezekiel ambao wameweza kutuuliza maswali yetu. Naendelea kukumbushia kwa ambaye bado huja subscribe kwenye channel yetu, tafadhali subscribe kwenye channel yetu, especially hakikisha unafuatilia vipindi vya afya yako kila itwapo leo kitakapokuwa kimerushwa, ili uweze kupata ufahamu kamili kuhusiana na masuala ya kiafya. Na kitu kingine ambacho ni cha muhimu, kama utakuwa una changamoto, tafadhali tuandikie pale katika ukurasa wetu wa maoni. Ila kama kuna shida kabisa kumwona daktari, Daktari Mkononi ipo kwa ajili yako. Usisite kuandika katika ukurasa wetu wa Daktari Mkononi, www.daktarimkononi.com, kwa ajili ya usaidizi zaidi na kwa ajili ya kumwona daktari na kupata majibu ya maswali yako. Asante. Mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, naam, katika mada yetu kuu ya siku ya leo kuhusiana na saratani au kansa. Kwanza kabisa tutaangalia nini maana ya kansa au ugonjwa wa kansa unakuwa ni katika namna gani, na tutaangalia ni chanzo au ni vitu vipi ambavyo vinaweza vikasababisha kansa kwa afya zetu. Lakini bila kusahau, tarehe 4 mwezi wa pili ni siku ya maadhimisho ya kansa duniani, haswa katika mwaka huu tukiwa kuna kauli mbiu ambayo inasema "I am and I will prevent cancer", kwamba ni lazima tutafanya kuzuia maambukizi ya kansa. Naam, na ninaamini wewe pamoja na mimi tunaungana kwa pamoja kuzuia ugonjwa huu wa kansa au saratani. Bila kupoteza muda, saratani ni nini? Saratani ni ugonjwa ambao unatokana na seli za mwili kujigawa pasipo kusimama, yaani zinajigawa pasipokuwa na mpangilio. Inapotokea kwa kawaida, Seli za mwili zikibadilika, zikaacha kujigawa katika mfumo ambao ni wa kawaida na zikaendelea kujigawa pasipo kusimama, hapo ndipo tunasema mtu anaweza kuwa amepata saratani au kansa. Na mara nyingi seli hizi ambazo zinajigawa zikiendelea kujigawa zinaweza zikasababisha aidha uvimbe au zinaweza zikasambaa katika sehemu mbalimbali ya mwili na kupoteza ile mfumo wa kawaida wa mwili wa utendaji kazi. Mpenzi mtazamaji, napenda kufahamisha tu saratani inaweza ikaanzia kwenye seli za sehemu yoyote ya mwili, na mara nyingi ikitokea kwenye kifua, let's say kwenye matiti, tutapata saratani ya matiti. Kama zimetokea katika kwenye seli ambazo zipo kwenye koo, basi moja kwa moja tutaita saratani ya koo, au kama zimetokea katika ubongo tutaita saratani ya ubongo. Kwa hiyo nikufahamishe tu kuwa saratani inaweza ikaanzia kwenye seli za sehemu yoyote ile katika mwili wa mwanadamu. Kitu kikubwa ambacho ni cha muhimu katika kauli mbiu yetu hii ya mwaka 2020 ni kuhusiana na kuzuia ugonjwa huu wa saratani au kansa. Lakini tunazuiaje ugonjwa wa saratani au kansa kama hatujui tunapataje kwanza kansa, au kama hatujui visababishi vya kansa? Hapo sasa ndo tunatakiwa tuelewe. Sasa kiundani, mimi na wewe tuweze kuzuia kansa, ni lazima tuelewe vyanzo au visababishi vikuu vya kansa. Napo ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa kuhusiana na swala la maisha. Hapo ndipo tutagusa kimapana zaidi kuangalia ni namna gani maisha ya mtu anaweza kusababisha kansa. Je, nini vinavyoishi au mienendo yangu au kila siku lifestyle, tunaita lifestyle ni rahisi. Katika hii hali ya maisha ambayo ninaishi naweza nikasababisha kansa au mimi mwenyewe nikapata ongezeko wa asilimia kubwa la kupata kansa. Kuna nafasi ambayo najipa katika maisha yangu ya mimi kupata kansa? Hayo ni maswali ya kujiuliza. Lakini sio hivyo tu, au kazi ninayofanya inaweza ikasababisha mimi nikapata kansa. Okay, hata kama sio kazi, labda katika swala la vyakula ninavyokula. Kuna vyakula ambavyo mimi ninakula vinaweza vikasababisha kansa. Naam, katika maswali kama hayo, mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, tunaweza kupata majibu ya namna ya kuzuia kansa au sisi kujilinda afya zetu na kujiepusha na ugonjwa huu wa saratani au kansa. Mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, nipende kukufahamisha kuwa kuna visababishi vingi ambavyo vinasababisha saratani au kansa. Lakini katika habari ya maisha yetu ya kila siku, ikiwepo kwamba kwanza kabisa kuna swala la uvutaji wa sigara, kitu ambacho ni kinaweza kikaongeza asilimia kubwa za upataji wa kansa au saratani kwa mtu ambaye anavuta sigara. Kwanza kabisa nipende kukufahamisha tu kuwa katika uvutaji wa sigara huwa kuna kuingiliana na zile seli ambazo zinafanya kazi katika mapafu, kitu ambacho kinaweza kikabadilisha utendaji kazi wa kawaida ukahama na zile seli zikaanza kujigawa pasipo kusimama. Hapo ndipo tunapata sasa ugonjwa wa saratani ya mapafu. Kwa hiyo ni vyema kama kuna uvutaji wa sigara basi at least mtu aweze kucontrol na kuangalia katika namna nyingine ili aweze kuzuia maambukizi au akapata athari ya ugonjwa huu wa saratani. Lakini kitu kikubwa ambacho ni cha muhimu ni kuhusiana na swala la virusi. Yaani kumekuwa kuna ongezeko kubwa la saratani kama mtu atakuwa na maambukizi ya virusi. Mtu akipata maambukizi ya virusi vinaenda vinaharibu ule utendaji kazi wa vinasaba vya mwili. Kwa moja kwa moja vikienda kuvuruga utendaji kazi au vinasaba vikiingilia ile kazi kamili ya vinasaba katika miili yetu, moja kwa moja mtu anaweza akapata utofauti katika seli zake na moja kwa moja seli zikaanza kujigawa pasipokuwa na mpangilio, na hapo mtu akapata saratani. Kwa hiyo virusi vinaweza vikaongeza sababu au nafasi kubwa ya mtu kupata saratani au ugonjwa huu wa kansa. Kwa hiyo ni vyema wewe kama mpenzi mtazamaji, ili tuweze kuzuia kansa, ni vyema sisi tukaangalia namna ya kujikinga na virusi au maambukizi ya virusi, kwa sababu kama mtu atapata maambukizi ya virusi ataweza kuwa na nafasi kubwa ya kupata kansa, na moja kwa moja ni katika sehemu zile ambazo ni za siri, au katika kansa ikasambaa ikaenda hata katika sehemu zingine, kitu ambacho kikawa ni cha hatari kabisa. Okay. Kitu kingine ambacho ni kikubwa sana cha kuangalia ni kuhusiana na kemikali mbalimbali ambazo zikasababisha kansa.
Kuna kemikali kama vile mercury, asbestos, vitu ambavyo vinaweza vikasababisha kansa katika viwango vikubwa. Na kitu kikubwa ambacho ni cha tishio ni kuhusiana na asbestos, kwamba ni katika aina zote zile za asbestos zinasababisha kansa, yani ni carcinogenic. Zinaweza zikasababisha kansa na ni hatari kwa wale ambao wanafanya kazi hasa kwenye viwanda vya cement au wale ambao wanafanya kazi kwenye viwanda vya pipelines. Kwa kuna hatari kubwa ya wao kupata hii saratani au kansa aidha ya mapafu au hata ya viungo vile vya uzazi. Kwa hiyo inaweza ikatokea mtu anafanya kazi lakini hajui kwamba katika hichi ambacho niko nacho kila siku nashinda nacho asubuhi, mchana na hata jioni pasipo kujikinga, kwamba kinaweza kikaniletea madhara makubwa ya saratani au kansa. Naam, katika swala la mercury na asbestos ni vyema kama unafanya kazi katika mazingira ambayo yanakuexpose au yanakufanya uwe karibu na hizo kemikali, basi ni vyema wewe kujikinga, au kama uko chini ya kiwanda ukahakikisha kuwa kiwanda kinawapa namna nzuri ya kuwakinga na kujilinda ili msije mkapata madhara kutoka kwenye hizi kemikali ambazo mnafanya nazo kazi kila kutwa. Swala lingine la muhimu la kuzingatia ni kuhusiana na swala la mazoezi. Naam, nikifanya mazoezi je, nitapata saratani au nikifanya mazoezi nitapunguza nafasi ya kupata saratani? Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, unapofanya mazoezi kuna asilimia kubwa sana ya kupunguza saratani ya matiti, yani breast cancer. Na hii ni ya muhimu sana hasa kwa wanawake ambao tunaona kwamba wanaathirika sana na saratani hii ya matiti. Okay, kitu kikubwa ambacho kipo katika kufanya mazoezi na kupunguza asilimia au nafasi ya kupata saratani ya matiti ni kuhusiana na kubalance ile sukari ya kwenye damu. Unapobalance sukari ya kwenye damu kwa kufanya mazoezi angalau masaa 4 au 7 per week, yani hakikisha katika wiki nzima unapata masaa 4 au masaa 7 katika wiki yako ambayo yanakusaidia wewe kufanya mazoezi ili kuweza kuimarisha mwili wako vizuri na kubalance ile sukari ya kwenye damu. Unapobalance sukari ya kwenye damu kwa kufanya mazoezi, inakusaidia wewe mpenzi mtazamaji katika afya yako kuweza kuongoza au kubalance wale insulin growth factor, yani homoni ambayo inasaidia katika masuala ya ukuaji ambayo inaitwa insulin. Kwa hiyo moja kwa moja ile insulin itakuwa inafanya kazi katika namna ambayo inaongozwa ya ustaarabu au ya ukawaida. Lakini kama mtu sio wa mazoezi, kunakuwa kuna asilimia fulani ambayo inaongeza nafasi ya mtu kupata saratani ya matiti kulingana na hii athari ya homoni ambayo ni ya insulin. Kwa hiyo ni vyema kwa mtu ambaye una nafasi, yani hakikisha hata ndani ya wiki katika ratiba zako za kila siku unapata masaa 4, kama sio 4, hakikisha unapata masaa 7 per week ili uweze kufanya mazoezi na kuweza kuimarisha mwili wako na afya yako na haswa kujikinga na saratani ya matiti. Kumbuka katika mwaka huu 2020 tunasema I am and I will prevent cancer. Yani lazima na tutazuia maambukizi ya saratani. Kwa hiyo zuia maambukizi ya saratani kwa kufanya mazoezi ni muhimu. Mpenzi mtazamaji, kitu kingine ambacho ni cha kuangalia kwa umakini ni kuhusiana na obesity. Yani hapo nazungumzia overweight, yani uzito uliopitiliza. Unajua kuna namna fulani mtu anaweza akawa na mwili au uzito ambao ni mkubwa sana, yani tukisema obese people, yani ambao wako overweighted. Je, mtu akiwa overweight anapata kansa au ni watu wote ambao wako overweight wanapata kansa? Lakini sikia, sio kwamba wote ambao ni obese wana kansa, lakini ukiwa obese person, yani ukiwa una uzito ambao ni zaidi, yani uko overweight kuliko ule uzito ambao unatakiwa kiafya, basi kuna asilimia au chance fulani ya kupata saratani. Sasa je, obese yani inasababishwa kwanza na vitu gani? Au mimi napataje kuwa na uzito ambao ni wa kupitiliza? Mpenzi mtazamaji, kuna mambo mbalimbali ambayo yakasababisha uzito wa kupitiliza, ikiwemo ni factor ambazo zipo ndani ya familia, yani familia ni ya wanene, au ni mazingira, au mtu na mazingira Ikiwemo ni factor za emotions, yani stress, mtu anaishi na emotions. Kwa kuna visababishi mbalimbali ambavyo vinasababisha kuwa na overweight, ikiwepo na mazingira pia ambayo yanamzunguka huyo mtu. Lakini kitu kikubwa sana ni kwamba how does obesity cause cancer? Yani ni namna gani obesity inaweza ikasababisha kansa? Yani sasa nina uzito uliopitiliza lakini napataje kansa? Ni swali pia unaweza ukajiuliza. Okay, mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, ukiwa na uzito ambao umepitiliza, kuna asilimia kubwa sana ya kupata kansa ya shingo, kansa ya figo, kansa ya matiti na pia hata kansa ya mfuko wa uzazi. Kuna uwezekano kabisa wa kupata hizo kansa nilizozisema kama mtu atakuwa na uzito ambao sio sawa na wa kawaida. Kwa hiyo ni vyema ukaweza kuhakikisha kuwa una balance uzito wa mwili wako uwe katika level ambayo upo katika hali ya kiafya, usiwe kupitiliza sana ambao unaweza kuletea madhara. Na mtu akiwa na uzito ambao unapitiliza, na maana anakuwa kuna mafuta. Yale mafuta yanasababisha cells yanakuwa yako active, yani yanahakikisha kwamba anaziongoza zile cells katika namna ambayo zinatakiwa, ambazo haitakiwi cell kufanya kazi. Kwa katika mfumo fulani ambao cell ilikuwa inafanya kazi katika hali ya kawaida, kukiwa kuna mafuta ya kutosha yaliyopitiliza katika mwili, yanaanza kucontrol au kuziongoza zile cells katika mwili. Kwa moja kwa moja zinaendelea kudivide, zinaendelea kujigawa na kujigawa, na hatimaye mtu anaweza akapata kansa ya figo, ya matiti, ya mfuko wa uzazi au wa shingo na nyinginezo. Kwa hiyo ni vyema ukaangalia, hakikisha unajitunza, tunza afya yako, prevent cancer. Hakikisha wewe pamoja na mimi katika mwaka huu 2020 tukishatambua visababishi ambavyo vinasababisha kansa, tuhakikishe tunajikinga na maambukizi ya saratani au kansa. Asante sana mpenzi mtazamaji wewe ambao umekuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi tulipokuwa tunafungua kabisa, kwanza kabisa katika episode ya kwanza ya mwaka 2020 mpaka awamu hii tunazidi kusonga pamoja na sambamba. Okay, napenda kukushukuru sana wewe ambao umeweza kutuma comment zako kwa awamu ya kwanza katika vipindi vilivyokuwa vimetangulia. Na sio kwamba nakuzuia kwamba usitume comment tena, unaweza ukatuma comment au kama una maswali moja kwa moja unaweza kutuandikia katika ukurasa wetu wa comment. Na kuhusiana na swali lingine ni kuhusiana na swala la daktari mkononi. Bado una shida ya kiafya, bado una changamoto, bado kuna maswali mengi na unatamani kukutana na daktari, lakini hujui ni wapi uanzie ama ufanye nini ili kuweza kumwona daktari na shida yako iweze kutatuliwa. Madaktari mahiri, mabingwa kabisa, moja kwa moja wanapatikana Daktari Mkononi kwa ajili ya kukusaidia wewe kama una shida yoyote ya kiafya. 0684271738 ni namba moja kwa moja utaiona hapo kwenye screen. Unaweza ukatutafuta Daktari Mkononi kama una shida ya kuonana na daktari moja kwa moja ukawatafuta wakakusaidia. Naam, ni mimi Audrey F. Maha na hii ni Afya Yako. Asanteni.